Ukianza vizuri tutakwenda vizuri, na ninaamini utaanza vizuri kwa sababu umetukarimu, umetupa eneo zuri la kufanyia shughuli yetu. Naomba sasa ukaribie uweze kutuambia nini ambacho unaweza kutusupport sisi Watanzania wenzako. Karibu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Waziri wa Elimu, Waziri wa TAMISEMI kakaangu Selemani Jafo, Dr. Kigwangalla Waziri wa Maliasili, waheshimiwa wote wakuu wa wilaya, mama yangu kipenzi Mheshimiwa mbunge, jamani, niseme tu itifaki imezingatiwa. Kwanza niwakaribishe, ni shangaa shangaa mnaanza mambo kwenye miji ya watu bila kukaribishwa, na nilikuwa najaribu kuteta na DC wangu wa Kinondoni, nikagundua tumewapa ukumbi na tumewapa watu wa kuchangia na tumewapa mpaka na ulinzi, na kumbe hata mpishi ni Dorcas ambaye pia naye tumewapa kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Nimefuatilia hata mpambaji kumbe ni wa hapa hapa, maana tumewapa kila kitu. Kwa hiyo na michango yote itakayotolewa hapa mhesabu ya kwamba na yenyewe tumewapa. Lakini kipekee ni ungane na Mheshimiwa mgeni rasmi mama yetu Profesa Ndalichako na Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI kuwapongeza sana wana Kisarawe. Moja, hamkufanya makosa kumchagua kaka yangu Jafo, lakini pia Mheshimiwa Rais hakufanya makosa kuwapatia DC Jokate. Kwa mkiendelea kuchagua watu wa namna hii, na imani hata ma DC wakuu wa mikoa watakuwa ni wale wale wa aina ya maamuzi mnayoyafanya. Lakini la pili, niwapongeze kwa kuwekeza kwenye sekta ya elimu. Hapa ndio kwenye kila kitu, kwa sababu bila elimu mambo hayawezi kwenda. Na nimefurahi sana kumwona mama aliyepita hapa mbele, kwa kweli ni mama wa mfano, na ningewasihi sana waandishi wa habari, wakina mama kama hawa wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio wapewe kipaumbele, sio hao walevi walevi hao wakina CPL hawa wakina nani. Yaani unajua unakuwa na taifa ambalo watu wa hovyo ndio wanakuwa maarufu, alafu watu wa maana hawajulikani hata walipo. Kisarawe oye! Mimi naomba nirudie tena kwa sababu Mheshimiwa Waziri univumilie tu, mimi ndio jinsi nilivyo. Yaani hauwezi kuwa na taifa lina promote watu wa hovyo wanakuwa eti mpaka ma brand ambassador, alafu nategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mwingine alipita pita hapa anaitwa nani si yule Dr. Shika yule naye sikafia wapi? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana. DC wa Kisarawe, mimi niseme unajenga madarasa kuanzia form 1 mpaka form 6, lakini pia nimepata taarifa ya kwamba unajenga mabweni, nafikiri na bweni moja ni watu 80. Sisi tunaweza kuwa na pledge ya namba mbili. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, sisi tunaweza kuwa na pledge ya namba mbili. Moja, pale utakapopungua njoo uchukue msaada Dar es Salaam. Lakini ukiwa haujapungua popote pale, mimi naomba tupate heshima wana Dar es Salaam kujenga darasa ambalo litajulikana kama ni darasa la wana Dar es Salaam katika mchango wa kuboresha elimu ya Kisarawe.
Kama mafundi mnao, lakini najua pia na mafundi mnaweza mkaja kuchukua kwetu, wala tuna shida. Lakini la kwanza niseme tu kama mkoa, na niko na madasi wangu hapa, naomba msimame. Nina dasi wa Kinondoni, na dasi wa Ilala, na dasi wa Temeke, wa Kigamboni, na dasi mwingine wa Temeke ambaye ni na madasi wanne, wote wanawake na wanachapa kazi vizuri sana. Kwa hawa nitawatuma wakuletee mchango wetu wa kukamilisha kujenga darasa, na darasa hilo litakuwa la mfano. Tutaweka na ubao wa kufundishia ambao utakuwa unatumia umeme, lakini pia tutaweka na viti vyetu, sio viti vya kwenu wana Kisarawe, vya Dar es Salaam. Kwa tutakukabidhi ufunguo kwa ajili ya wanafunzi kuingia na kusoma. Baada ya kusema hayo, niendelee kukutakia kila la heri. Najua kwenye mwanzo kuna changamoto, lakini umefanya kazi nzuri na hongera sana. Na nimalizie tu kwa kusema, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Dar es Salaam ni mkoa wa wananchi wote. Si mkoa wa wananchi wa Dar es Salaam, ni mkoa wa Watanzania wote. Kwa mkuu wa wilaya yoyote yule, mkuu wa mkoa yoyote yule atakayetamani kuja kufanya jambo hapa, sisi tutapata faraja kwa sababu sisi ndio tunaowakilisha Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, samahani, huyu best man wangu alisimamia ndoa yangu, lakini hajanipa taarifa kama mkeo amehamia Handeni. Kwa naomba na mimi nichukue jukumu hili kufuatilia kujua kama mke wake amehamia Handeni.
Asante. Makofi kwake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru. Sasa tuna
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.